Na mtazamaji wa Star Religion, karibu tena katika kipindi chako pendwa cha Matendo ya Kanisa. Matendo ya Kanisa, leo tuko hapa katika kanisa la Waadventista wa Sabato mtaa wa Kahama Central, ambapo wao wana sikukuu ya vibanda. Star Religion imehakikisha kwamba kutia timu hapa kuhakikisha tu inapata vipindi vile vya Matendo ya Kanisa. Na kualika kwa moyo mkunjufu, naitwa Yohana Benjamin. Endelea kuambatana na sisi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka tutakaposema tamati. Endelea kuwa pamoja na sisi. Na hapa pembeni yangu nipo na kiongozi ambaye ameshika dhamana ya kuongoza huu mtaa wa Kahama Central. Atajitambulisha yeye ni nani na anahusikaje hasa hapa katika mtaa huu. Mchungaji, habari ya uzima?
Salama, habari.
Unaitwa nani?
Naitwa Mchungaji Riward Mbaga, mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato hapa Kahama Kati.
Hebu tueleze hapa katika kipengele hiki cha kanisani kwetu kuna nini hasa hapa? Naona kuna umati wa watu wengi sana.
Hapa kuna sikukuu ya vibanda ama kwa Kiswahili wengine wanaita makambi, na hii sikukuu ya vibanda inaonekana katika maandiko matakatifu. Ni wana wa Israeli walikuwa wameamriwa kufanya siku hii ya vibanda kwa siku 7, na katika siku hizo wanakuwa wakipata neno, wanakuwa wakisogea karibu na Mungu zaidi, wakitubu, na mwisho tunasema ni sikukuu za utakaso. Kwa hivyo katika siku hizi 7 tumekuwa hapa na viongozi mbalimbali wa kanisa kutoka sehemu mbalimbali, mchungaji kutoka kule Mara Conference na wachungaji kutoka makanisa mengine. Tumekuwa tukilishwa neno la uzima hapa na watu wameendelea kubarikiwa sana.
Hivi kuna tofauti upi kati ya sikukuu ya vibanda na Idi? Nyewe wa Sabato hamfanyi Idi. Kwa nini? Afu mnakuwa tuna sikukuu ya vibanda, afu hamna siku ambayo ni moja kwa wote.
Ya sisi tunafanya hii sikukuu ya vibanda maana kwa mujibu wa maadili ya kanisa letu ni kwamba iko katika maandiko matakatifu. Na hii ni sikukuu ambayo ilikuwa inafanyika kila mwaka mara moja kwa siku 7. Na ndio maana tunafanya hivi kwa ajili ya kuadhimisha kile ambacho kilikuwa kinafanyika katika Biblia.
Na kwa nini inakuwa ni mwezi wa saba tu, kuanzia wa saba, hata msifanye mwezi wa 12 labda wengine wanaofanya Christmas na nini?
Ya kibibilia kwa sikukuu za Kiyahudi ilikuwa wanaanzia mwezi wa 7, wa 8, wa 9 mpaka wa 10. Hizo sikukuu zilikuwa zinafanyika hapo kwa ajili ya kuadhimisha, lakini pia kusogea karibu na Mungu zaidi. Kwa hiyo kwa mwaka kwa sikukuu za vibanda kwa mwaka sisi ni mwaka umeishia hapa.
Kwa sikukuu za vibanda tunachomaanisha ni kwamba mnakuwa vipi? Maana sikukuu ya vibanda inakuwa ni vibanda vya maonyesho ama ni vibanda gani ambavyo mtazamaji anapaswa ajue? Ni vibanda kama maonyesho tunavyojua mabanda mengine, au sikukuu ipi? Kuna ulaji, ubwabwa?
Ya sikukuu ya vibanda hivi ni kwamba watu wanakuja hapa wanapiga kambi. Wanatoka manyumbani mwao wanakuja hapa wanapiga kambi, wanakuwa wakilishwa neno kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini pia wanakuja hapa wanakambika, wanakula chakula, wakimaliza kula wana vipindi vingine vinaendelea vya uimbaji, neno linafanyika hapo mpaka jioni. Kwa hiyo tunaita sikukuu ya vibanda kwa sababu tunapiga kambi hapa kwa muda wa siku 7. Hatuondoke hapa, baada ya siku 7 ndio tunaelekea majumbani mwetu.
Na umekambika?
Yeah.
Hebu tueleze namna ya kufika sasa hapa, kama ukifika kama mjini, namna ya kufika hapa unafikaje?
Ukishafika hapa Kahama mjini, ukiingia mjini, kutokea hapo stendi ni hatua chache tu, maana kanisa liko hapa hapa katikati ya mji. Ukishafika Kahama mjini kuna mataa traffic light hapo, unaingia kulia, ukishaingia kulia unapanda kidogo kushoto, unaingia kanisa hapo, utaona kuna kibao na kuna maelekezo yanayoelekeza hapa kanisani kwetu.
Pengine hebu tueleze sasa tunaweza kuanzia wapi ambapo watu wamekambika tuone mabanda na nini?
Tunaweza tukaanzia hapa kwenye meza ya vitabu hapa.
Kwenye meza ya vitabu.
Ndio.
Okay, mtazamaji, twende tuangalie katika sikukuu ya vibanda huwa kuna meza ya vitabu. Habari ya uzima jamani hapa. Nani kiongozi? Kiongozi nani hapa? Mama, habari ya uzima. Mama, geuka tu hapa tafadhali. Mtazamaji akuone tu.
Kakangu, ngoja kwanza. Ngoja.
Achana na mama tu, achana na mama kwanza. Geuka mtazamaji akuone. Tunaitwa nani?
Naitwa Neema.
Wewe unahusika na vitabu. Kwanza
Hapana, anayehusika na vitabu ni ifi yangu.
Wifi yako au unaweza tu kumsaidia. Vitabu hivi vinaongoaje watu kiroho?
Vinaongoa sana kiroho kwa sababu mtu anayefahamu kwanza kusoma anaongolewa kiroho zaidi, hususan anapochukua vitabu kama vya Tumaini, Vita Kuu au hata vitabu hivi tu vya lesoni. Tukianzia lesoni, anaposoma anapata idea fulani, kwa hiyo inamsaidia sana na inamuongoa kwa namna moja ama nyingine.
Okay, mpo wiki nzima hapa?
Hapa tuko timu kwa kweli wiki nzima, japokuwa mimi ni mtumishi wa serikali, nakuja kidogo narudi hivyo.
Bwana akubariki sana. Asante sana. Mchungaji, twende. Tunaelekea wapi kwingine? Okay, tuko hapa mtazamaji, tupo na akina mama hapa. Habari ya uzima mama?
Salama tu.
Nini hiki?
Be?
Nini hiki?
Chakula.
Chakula gani?
Kinaitwaje?
Wali na ugali.
Wali na ugali. Mtazamaji, ni wali na ugali hapa. Watu wametoka katika mafundisho, sasa ni wali na ugali. Nikiombee tule au kimeshaombewa?
Bado sijakiombea.
Baba, bariki hiki chakula ukitakasa kiwe damu safi katika miili yetu kwa jina Yesu, amina. Maji ya kunawa yako wapi? Tule.
Maji ya kunawa nilikuwa nimeshanawa.
Okay.
Sasa haya hapa kama nani.
Tunawishe mama, tuanze hapa kazi. Mtazamaji, hii ndiyo sherehe ya sikukuu ya vibanda kama unavyojua kwa Adventista, wao wanakuwa wanapika hapa hapa na kula hapa hapa. Tuendelee kula mama. Hebu nieleze sasa, wewe umekambika hapa kwa siku takribani siku 7.
Ehe.
Wewe umebarikiwa nini hasa na mafundisho ya hapa?
Mafundisho ambayo nimebarikiwa kwa sababu wanatufundisha kwamba tumfate Yesu, tumjue Yesu, tuache matendo mabaya, tubadilike.
Na kwa hiyo wewe hapo upo takriban siku 7 au siku ngapi katika mikutano hii?
Nilianza katika mikutano hii, nilianza siku ya Jumatatu. Jumapili sikufanikiwa kufika.
Hebu neno moja tu kwa mtazamaji ambaye hajui maana ya neno makambi ama sikukuu ya vibanda.
Ambaye hajui maana ya makambi, makambi ni mkusanyiko ambao unatufanya tuweze kubadilisha tabia na mienendo yetu ili tuweze kumwelekea Yesu Kristo.
Mama, nitakumalizia chakula. Mwambie mtazamaji pale Mungu kwanza, mengine baadaye.
Mungu kwanza, mengine baadaye.
Wewe kabila gani?
Mimi ni Muha.
Mwambie Mungu kwanza, mengine baadaye kwa Kiha.
Imana ishimwe, ishimwe sana.
Imana ishimwe, ishimwe, ishimwe chane.
Chane.
Bibi unaitwa nani? Unaitwa nani bibi?
Benilanda.
Eh?
Benilanda.
Oh, Binyanga. Wewe umebarikiwa nini na mikutano hii? Yeye anasema tu. Sema Mungu kwanza, mengine baadaye kwa mtazamaji.
Sijui.
Hajui. Jamani, asanteni sana, muendelee na mibaka. Mchungaji, tunaelekea wapi kwingine? Odi, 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 odi. Odi humu. Naona kumekucha.
Pamekucha yani.
Habarini ya uzima.
Hatujambo sisi, habari ya wewe?
Nini kinachoendelea hapa?
Yaani hapa tunaendelea na kambi kwa kwenda mbele.
Kwa sasa ni wasaa wa kula.
Sasa hivi ni wakati wa menyu tunakula.
Wakati wa menyu. Kwa hiyo nyie ikifika mida ya kula, huwa wapishi mna kwenye kupika hapa, huwa mwendi kwenye mikutano mnabaki kupika tu au mnaondoka wote mnaenda afu ndo mnakuja kupika?
Hamna, tunafanya hivi, tunakuwa kule kwenye mkutano. Alafu baada ya muda kidogo mmoja anakuja anakutana pika, huko anasikiliza kipindi.
Kwa hiyo mnabadilishana.
Ndiyo.
Sasa mbona chakula sijakiona?
Chakula kuna ugali hapa.
Oh yes.
Kuna wali, maharage.
Maharage, dagaa, ehe.
Vyote tumepika, pia kuna mlenda na wali.
Na mlenda.
Yaani vyote tu tumebarikiwa na Mungu kwa ujumla.
Okay, wewe umebarikiwa na nini hasa katika mikutano hii?
Yaani katika mkutano huu masomo yote yananibariki katika mimi binafsi wangu. Hasa mchungaji Pascal nani?
Nzungu.
Zungu. Kwa kweli ananibariki kutoka moyoni mwangu.
Wewe kabila gani?
Mimi ni Mkuria.
Mwambie mtazamaji hapo Mungu kwanza, mengine baadaye kwa Kikurya.
Kwa kweli siku nyingi nimeshatoka kwa nimeshakisahau.
Ni Mkuria wa Kibongo. Hayo, barikiwe sana. Jamani, huku kwema? Tunaruhusiwa kuingia?
Ndio.
Hodi. Hodi tena.
Karibu.
Niingie kinyume nyume kimgongo. Okay. Mtazamaji, tunaingia ndani ya hema sasa, kambi ndani.
Ni amani amani. Makambi haya bwana, sijui ya mwakani yawahi tena. Unajua makambi yanapokuwepo mwaka hadi mwaka yanazidi kuimarisha mahusiano yetu na Mungu.
Yawai tena.
Umeona? Kwa sasa sisi Wasabato tunabarikiwa sana. Na hasa hasa katika ndoa na vijana na hata walio wajane na wagane.
Lakini vipi kuhusu nani uimbaji? Uimbaji walikuja Belazi?
Right Belas.
Eh? Hebu tuimbeni hapa alivyoimba ile twende.
Ile.
Hey.
Yeah. He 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 he. Sherehe kubwa sana.
Asa
Ila Sherehe haitoshi wapendwa, mbinguni ndio kuna sherehe kubwa Yaani natakiwa Mungu, yani tukiwa tunapomuuliza Mungu vipi tulivyokuwa tunateseka, sasa hivi tunasherehekea kwa vishindo.
kubwa.
Si amina?
Amina.
Jamani asanteni sana, ngoja niende kwingine.
Asante kula ugali wetu.
Asanteni sana.
Asante.
Jamani barikiweni sana. Amina. Mtazamaji, ukisikia kuvimbea ni leo. Unadhani ni nini mlichobarikiwa sana katika mikutano hii?
Asa katika mkutano huu kwanza mimi nifurahia mafundisho ambayo tunajifunza hapa. Tumemfahamu Mungu zaidi. Maana kuna watu wengine wanaweza kujifunza habari za Mungu kwa juu juu, ila katika kambi hili tumejifunza zaidi, yani kwa undani zaidi.
Kwa undani zaidi.
Yes.
Vipi kwenye migawanyiko?
Hapo ndio vizuri zaidi sasa. Kwa mfano katika kipindi chetu kwenye mgawanyiko pale. Kuna mmoja akasema hivi, kama ndoa zetu tungejidumisha haya tunayojifunza katika mafamilia zetu, ndoa zetu zingekuwa salama na ingekuwa mfano bora kwa watu wengine, hata majirani zetu.
Kwa hiyo kinalika hapa.
Yeah.
Mbona mnikaribishi jamani? Msijali, nitakuja baadaye. Mlenda. Na kuna tango. Kaka unaitwa nani? Kwa mtazamaji hebu geukia hapo. Unaitwa nani?
Naitwa Musa Sospita.
Unaimba kwaya?
Naimba kwaya Marunga.
Kumbe hii ni Marunga.
Hapa ni kambi ya Marunga.
Okay. Kwa mpo kanisa zima hapa.
Hapa tuko kwaya ya vijana, kwaya ya kanisa, ni wanakwaya wote.
Sawa bwana, endelee kubarikiwa. Mchungaji, tunaelekea wapi? Na mtazamaji, tunaelekea huku. Kumbuka hii ni mikutano ya sikukuu ya vibanda. Wao huwa wanakambika takriban siku 7, wanatoka nyumbani, wanaacha kazi zao zote, wanakuja kukambika. Yaani wanakambika, wanamsifu Mwenyezi Mungu. Yaani ni sherehe za mavuno. Wamevuna sasa wanafanya sherehe kama Idi tu, ni Idi ya Kisabato. Twende.
Ugali umeisha na karibu, lakini kwa wao ni viazi.
Hebu tuambieni sasa, nyie mikutano hii imebarikiwa na nini? Nani anaanza hapa? Mama geuka hapo, mtazamaji anakuona.
Nimebarikiwa sana kupo kwenye kambi hili la Kahama.
Neno moja ambalo umevutiwa sana katika mikutano hii tofauti na mwaka jana.
Nikiinuliwa juu nitawavuta kwangu. Linanibariki sana.
Nikiinuliwa juu Nitawavuta kwangu.
nitawavuta kwangu.
Wewe umebarikiwa na nini?
Mimi katika mkutano wa mwaka huu, hasa kipindi cha ndoa, miaka 11 hadi 20, nimebarikiwa na kusikia kwamba mpishi mkuu ni baba.
Ndoa Mpishi mkuu ni baba. Mpishi mkuu ni baba. Na mama.
Mama ni msaidizi.
Kwa hiyo ukirudi nyumbani utaanza kumwambia baba pika.
Hapo nashukuru Mungu, hata mume wangu alikuwa analijua hilo, lakini walio wengi nimeshangaa wanauliza maswali na kati baba mume wangu ni mpishi mkuu, hata nilikuwa napika. Huyu hapa.
Baba, umesikia hiyo kesi?
Hiyo nimeipata sana.
Imepita.
Yaani hiyo imepita hiyo.
Ukirudi unaenda?
Yaani iko vizuri tu.
Au hiyo umepika na
Yaani hata mwanzoni nilikuwa nashughulikia misosi kama kawaida.
Ni kweli?
Ni kweli kabisa.
Basi tubarikiwe jamani. Neno mwambie mtazamaji hapo, Mungu kwanza, mengine baadaye.
Mungu kwanza, Mungu kwanza, mengine baadaye.
mgeukie, mwambie. Kwa kikabila chako sasa.
Kwa kikabila changu. Imana imbele ibindi inyuma. Mimi ni Muha. Kwa kilugha chetu imana imbele ibindi inyuma.
Imana imbele ibindi inuma. Jamani mbarikiwe sana. Tunaelekea wapi pastor? Okay. Kwa hiyo hapa ni jamani, habarini ya uzima. Kwema. Naomba niwakatishe kidogo tu. Hivi sherehe za sikukuu za vibanda kwenu zinawapa furaha gani?
Tunatupa vizuri.
Yaani furaha yako ni nini katika sherehe ya sikukuu ya vibanda?
Tunabarikiwa sana.
Nini hasa kilichokubariki?
Kwaya.
Kwaya, mfano kwaya gani?
Kwaya kama mjini. Na kwaya ambayo iliyotoka Katoro. Yaani kwaya tu zote.
Zote.
Mama, hapo umebarikiwa na nini hasa kwenye kutano hili?
Kwenye kutano hili nimebarikiwa na mafundisho.
Mafundisho ya
Kama mkufunzi anayofundisha hapo na uimbaji kwa ujumla.
Jamani, tubarikiwe sana. We, kwa hapa Kahama kuna utofauti upi na kule ulikotoka?
Kwa hapa Kahama. Ndio.
Utofauti gani ambao umeuona kule ulikotoka na sasa hivi hapa?
Hapa ni maandalizi makubwa ambayo yamefanyika hapa mjini tofauti na kule tulikotoka. Hapa watu wamejiandaa vizuri kama unavyoona, mahema yamepigwa vizuri, viti vimepangiliwa vizuri, vyombo vya mziki vikubwa, wahubiri wa kimataifa ambao wamekutoka sehemu za mbali, na mambo yameandaliwa vizuri. Watu wanakula pamoja hapa, tunakwenda kuona pale watu jinsi walivyojipanga hapa. Wiki nzima hii hakuna kurudi nyumbani kupika.
Kwa hiyo kumbe kambi hili wanakula hapa hapa
Kambi hili watu wanakula hapa hapa, wakimaliza wanatulia kwenye mafundisho. Kwa hivyo nimeona ni tofauti na kule nilikotoka, maana sehemu zingine watu wanarudi nyumbani, wanapika, wanachelewa kurudi kwenye vipindi, lakini hapa wanapika hapa hapa, wanakula hapa hapa, wakimaliza wanarudi kwa ajili ya kupata vipindi vya mchana mpaka jioni.
ambalo okay.
Kwa hiyo kambi la hapa limekuwa tofauti na makambi mengine ambayo nimewahi kupita na sehemu ambako nimewahi kuishi.
Kwa hiyo hii foleni ni ya wageni au?
Hii foleni ni ya watu ni ya wageni na wenyeji wanakwenda kula, tuna chakula cha pamoja.
Naona na wanafunzi yani wamepata fursa sasa hapa.
Na wanafunzi wamepata fursa hapa.
Yaani hata sio Waadventista, mpita njia, wanaotoka stendi.
Waadventista kwa sio Waadventista wote, mpita njia ni hapa, maana ni sikukuu. Ni hapa hapa, maana ni sikukuu.
Kwa mkazi ulioko.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa namna ya pekee kwa jioni ya leo kutupa uhai na hasa kuja katika kambi hili katika misho hii. Somo letu ni maisha ya ibada ya matoleo. Mwanzo wa somo hili nitalifanya kuwa rahisi ili agizo hili la Mungu lipate kujulikana vizuri kwa watu wa Mungu. Sababu ya msingi, yako makundi ya watu wengi wanaofikiri ya kwamba Mungu amebadilika au Yesu amebadilika, lakini kwa kauli yake mwenyewe anasema yeye ni Mungu asiyebadilika. Anajua mwanzo tokea mwisho na mwisho tokea mwanzo. Uwezo wake wa ufahamu unazidi akili ya kibinadamu. Hatuwezi kusema habari hizo kwa kuwa yeye ni Mungu mkuu na afundishwe. Kwa sababu hiyo nitaanza taratibu na kwa njia rahisi sana ili uone hatari iliyomo katika ibada ya matoleo isiporudi mahali pake katika maisha ya mtu mmoja mmoja. Kabla ya kuwepo kwa taifa la Israeli, matoleo Bwana akuyapatia jina, ila aliyapa sehemu. Kwa hiyo neno zaka ni neno la baadaye, lakini huko nyuma Mungu alikuwa na mfumo ambao tumeuona asubuhi. Sasa watoaji wa awali ambao Bwana alikuwa amewaita kama Ibrahim walitoa kwa asilimia walizoagizwa na Mungu. Tutasoma Mwanzo 14. Hapa Ibrahimu anatoa kulingana na alivyoagizwa na Mungu. Mwanzo 14 aya ya 18 mpaka 20 inasema, na Melkizedeki mfalme wa Salemu Akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Kwa hiyo sifa ya huyu anayekuja kwa Ibrahimu ni kuhani wa Mungu aliye juu sana. Na akafanya yafuatayo katika aya ya 19, akambariki akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi. Aya 20, na ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Ibrahimu akaitikia mbaraka wa ushindi wa vita uliotajwa hapa na kuhani kwa njia ya ibada ya matoleo. Angalia, akasema Abrahamu akampa fungu la 10 la vitu vyote. Sababu ya msingi kwa nini anampa vitu vyote, sehemu ya 10, ni kwamba kuhani amemwambia, nimekuja kwako kukujulisha yafuatayo. Vita ulioshinda hukushinda kwa nguvu zako, umeshinda kwa mamlaka na uwezo wa Mungu aliye juu sana. Ufahamu huu wa kwamba vita hii sikushinda kwa nguvu zangu ukamsukuma Ibrahimu kuitikia ulinzi wa Mungu katika vita na ushindi wa Mungu katika vita kwa kutoa zaka yake 1 ya 10, na akampatia kuhani wa Mungu huyu aliye juu sana. Na kuhani huyu wa Mungu aliye juu sana alikuwa anawakilisha kuhani wa Mungu mwingine aliye juu sana. Nenda Waebrania sura ya 7. Huyu kuhani anayepokea matoleo ya mtumishi huyu wa Mungu Ibrahimu alikuwa anawakilisha kuhani mwingine aliye juu sana ambaye ana haki ya kupokea. Sura ya 7 ya kitabu cha Waebrania aya ya kwanza anasema, kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, aliyekutana na Ibrahimu alipokuwa akirudi kuwapiga hao wafalme, akambariki, ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote. Tafsiri ya jina lake kwanza ni mfalme wa haki, tena mfalme wa Salemu, maana yake mfalme wa amani. Aha. Hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake, bali amefananishwa na mwana wa Mungu, huyo adumu kuhani milele. Haleluya. Kwa hiyo aliyepokea zaka alikuwa ni Melkizedeki, lakini alikuwa anamwakilisha Yesu anayepokea zaka zetu. Kapokea zaka ya Ibrahimu, na sababu inatajwa kwamba Bwana Mungu ndiye amemfanya Ibrahimu kushinda vita. Amemfanya Ibrahimu kushinda vita. Baada ya Ibrahimu kutoa 1 ya 10, alimfundisha Isaka, Isaka akamfundisha Yakobo. Tunamuona Yakobo sasa naye katika 28 Mwanzo, katika 28 Mwanzo, Yakobo 28 Mwanzo, nenda fungu la 18. Yakobo anasafiri kutoka nyumbani, anamkimbia ndugu yake Esau.
Na kwa kuwa safari ni ndefu, akachoka njiani, akalala. Na alipolala usingizi, akaota ndoto, ngazi imesimamishwa mahali alipolala, na malaika wanapanda na kushuka kwenye ile ngazi, wanapanda wanashuka kwenye ile ngazi. Yakobo akasema alipoamka usingizini, kwanza akaitambua ile ndoto. Sio kwamba hakuitambua. Aliitambuaje? Maana Yesu mwenyewe anaizungumza maana ya ile ndoto ya Yakobo. Fungua Yohana 1. Fungua Yohana 1. Tuone maana ya hao malaika wanaopanda na kushuka, na hiyo ngazi ilikuwa na maana gani? Yohana sura ya kwanza. Yesu mwenyewe anaifafanua hiyo ndoto. Sura ya kwanza mstari wa 51. Anasema, akamwambia amini. Yesu anamwambia Nathanieli, akamwambia amini amini nakuambia, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kufanya nini? Na kushuka juu ya mwana wa nani? Kwa hiyo mwana wa Adamu ndiyo ngazi inayotuunganisha na mbingu. Na hayo maono aliyoyaona Yakobo yalimuhusu Yesu Kristo atakayekufa msalabani na kuziunganisha mbingu tena, mkosaji kuunganishwa na Mungu. Yakobo alipoamka kwenye usingizi na maono haya, na malaika wa Bwana amemfunulia haya, na Roho Mtakatifu akamfunulia kwamba ipo ahadi itakayotimia, na hapa unaposimama kwenye maono haya ni nyumba ya Mungu. Ndipo Yakobo akafanya kifuatacho. 28 Mwanzo fungu la 18. Yakobo akafanya kifuatacho. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo, akamimina mafuta juu yake, akaita jina la mahali pale Betheli, lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu. Yakobo akaweka nadhiri akasema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendeayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani katika nyumba ya baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu. Na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya ngapi? Ya 10. Kwa hiyo Yakobo anaahidi kutoa zaka kwa sababu ya mpango wa ukombozi aliyouona katika maono, Mungu akiziunganisha mbingu na dunia tena. Tunatoa zaka kwa sababu tumekombolewa, kwa sababu Yesu amekufa msalabani, na tunaishi tukiwa tumekombolewa, tukimwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wake. Tunamshukuru kwa njia ya zaka zetu na sadaka zetu. Yakobo akaahidi kutoa zaka. Anaahidi kutoa zaka wakati ana chochote. Hatuanzi kupata ndio tutoe zaka, hayo ni makosa. Mtu mmoja aliniambia tumeanzisha ATAPE ili watu wapate mali alafu wamtolee Mungu. Nikasema hujaelewa theology. Hamkuanzisha ATAPE kwa njia hiyo. Cha msingi ni kwamba mtu kwanza awe mwaminifu kwa Mungu, halafu ndipo ATAPE ije. Kama wewe si mwaminifu kwa Mungu, Mungu hawezi kukupa.
Unatia nadhiri kwanza nafsini kwamba katika kila Bwana utakalonipa nitakuwa mwaminifu kwa zaka na sadaka. Hapo unamwamrisha Mungu akupe. Wanaatape wangapi hata hawako kwenye jicho la kanisa? Hamo. Kwa hiyo Yakobo anaweka mfumo wa imani. Imani inatangulia zaka. Farisayo anatoa zaka bila imani, anaambiwa arudi kwenye njia ya kweli. 23:23 Mathayo. 23:23 Mathayo. Farisayo anatoa zaka bila imani. 23:23 Mathayo. Neno la Mungu linasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili, rehema na imani. Hayo imewapasa kuyafanya, wale yale mengine msiaache. Kwa hiyo imani ikikosa kwa mtoaji, mtoaji bado akubaliwi. Na ndio maana Yesu anamwambia Nikodemo, kwa kuwa imani bado, basi usipozaliwa mara ya pili, wewe Farisayo, mwalimu wa Israeli, uingii mbinguni. Kwa hiyo Nikodemo lazima aanze na imani, aamini ahadi za Mungu kwamba ni za kweli na za haki, amwamini Yesu na mpango wa ukombozi, ndipo utoaji wake utakubaliwa. Mpaka hapa 1 ya 10, 1 ya 10 ilikuwa haijapewa jina, lakini Mungu alipotengeneza taifa lake ndipo akatoa na jina. Hata Sabato ukisoma kitabu cha Mwanzo haina jina, anasema tu Mungu akamaliza kazi yake aliyoifanya na siku ya ngapi? Ya saba akapumzika. Unaanza kupata jina la Sabato Mungu anapotengeneza taifa, ndipo anasema lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Na hata zaka na hata 1 ya 10 inapata jina baada ya Mungu kutengeneza taifa lake. Soma Walawi 27. Walawi 27. Walawi 27. No. Nenda Kumbukumbu la Torati 14, samahani. Kumbukumbu la Torati 14. Kumbukumbu la Torati 14. Sasa mnisaidie nyinyi wenyewe. Mniambie Sabato, amri ya Sabato inaanzaje? Maneno ya kwanza ya utunzaji wa Sabato kwenye amri ya 4 yanaanzaje? Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Ikumbuke siku hiyo uitakase. Ikumbuke. Yanaanza na neno ikumbuke. Ikumbuke. Kwa nini yanaanza na neno ikumbuke? Kwa sababu Mungu anajua watasahau. Kwa hiyo isisahauliwe. Fanya nini? Kumbuke. Fanya nini? Ikumbuke. Na tumeona katika bustani ya Edeni mwanadamu alitoka na vitu vinne. Cha kwanza familia, yeye na mke wake. Cha pili ibada, Sabato. Cha tatu zaka. Cha nne sadaka. Ndivyo alivyotoka navyo kwenye bustani ya Edeni. Na viwili hivi, zaka na ibada, vilitolewa kabla ya dhambi. Lakini hiyo Sabato inaanza kwa neno ikumbuke, na zaka inaanza hivyo hivyo, maana vyote vilitolewa kwenye mlima wa Sinai. 27 na fungu la 20, Kumbukumbu la Torati 14 fungu la 22. Kumbukumbu la Torati 14 fungu la 22. Kama umepata, soma neno la kwanza. 1, 2, 3.
Moja haipata. 1, 2, 3. Neno moja tu. 1, 2, 3. Usiache, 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 usiache. Kwa Sabato ikumbuke, ikumbuke. Akijua mtaacha, anasema usiache, usiache kutoa zaka ya fungu la 10. Haleluya! Usiache. Halafu anapita pita mtu na vipeperushi. Unajua zaka iliisha, kichwa chako kibovu. Yaani wewe kitu Mungu alichosema usiache, unawaambia watu waache. Vitu viwili vilitolewa kabla ya dhambi: mpango, mfumo wa kutoa, mfumo wa kujua kwamba Mungu ni mmiliki, na ibada. Na vyote vinaanza na maneno yanafanana. Usiache kutoa zaka ya fungu la 10. Usiache kutoa zaka ya fungu la 10. Usiache kutoa nini? Zaka ya fungu la ngapi? La 10. Haleluya! Halafu uache uwe salama. Mungu aseme usiache, halafu uache uwe salama. Halafu nije hapa kwenye makambi niseme ni kawaida tu ukijisikia. Kuna kujisikia hapo. Unaona mtu anakwenda mtaani anafundisha, ikumbuke siku ya Sabato, watu wakivunja Sabato hawatakubaliwa mbinguni, hawataingia. Umesema vyema, endelea. Watu wakiacha kutoa zaka ni mgogoro na Mungu, na Mungu analalamika, anasema mnaniibia. Ukivunja Sabato anasema ikumbuke ni amri ya 4. Ukivunja ukila zaka, na penyewe wanasema unaniibia. Kwenye amri ngapi zile? 10. Nimewaambia kwamba hii injili huwa inaitwa matanga kwa sababu huwa sio ya kuchekesha. Ni fakti za kutoa watu kwenye shimo kuingia kwenye uzima wa milele, na siwezi kuacha, maana hapa nimeshaambiwa usiache. Sasa kwa hiyo zaka ikapewa jina. Sasa ni nani mmiliki wa zaka? Kule Sabato inaitwa Sabato ya Bwana Mungu wako. Sasa zaka ni ya nani? Twende kwenye Biblia. Mambo ya Walawi 27. Walawi 27. Tuone mmiliki wa zaka ni nani. Sabato inajulikana. Anasema na siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Na zaka ni ya nani? 27 Mambo ya Walawi. Twende fungu la 30. Tuone mmiliki wa zaka. Mmiliki wa zaka ni nani? Nasema Biblia, tena zaka yote ya nchi, kama ni ya mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya nani? Ni ya nani? Ni ya nani? Na ni takatifu kwa nani? Sabato ni ya Bwana Mungu wako, zaka ni ya Bwana Mungu wako, tena ni takatifu. Sabato nayo ni takatifu. Kwa hiyo msabato atoe zaka iliyo ya Bwana tena takatifu, atunze Sabato iliyo ya Bwana tena takatifu. Huyo ndio Mwadventista ambaye ana haki ya kuimba ule wimbo na kaza mwendo na kutikisa kichwa. Ukisha kula zaka usitikise kichwa. Labda ubadilishe mabeti.
Naandika maumivu mimi mula zaka sana, mbinguni ko mbioni kukosa, Mungu nisaidie nipate. Lakini kuimba wimbo wa mbinguni zaka iko mfukoni mwako ni hatari. Kwa hiyo zaka, kama umekuja mchana na umekuja jioni, ngoja tumalizie kukwambia ilitolewa wakati gani zaka. 34, fungu la 34. Anasema hayo ndiyo nini? Maagizo ya nani? Nataka ile Bwana mniambie, iko kwa herufi ndogo, kwa herufi kubwa? Nauliza tena, iko kwa herufi ndogo, kwa herufi kubwa? Ikiwa ni herufi kubwa, ni jina halisi la Mungu, Yawe. Yawe. Kwa hiyo ni jina lake. Na tuliona kwenye mlima wa Sinai ndipo alipotamka jina lake, mimi ni Bwana, alafu siko peke yangu, Elohimu, Bwana Mungu wako. Tuko zaidi ya nafsi moja. Mimi ni Bwana. Sabato ni ya Bwana. Ilitolewa mlima wa gani? Sinai. Zaka ni ya Bwana. Ilitolewa mlima gani? Sinai. Msimamo huo ni wa kuokoa watu wake. Wewe kama kitenge kina zaka, anza kufikiria vizuri. Mpaka tunafika Jumamosi, aidha utakitupa au utaendelea kukivaa. Na sitaki kuhubiri injili ya kuvitupa, maana mnaweza mkavitupa humu halafu mkawa wa kushangaza. Unafikiri Mungu anacheza na zaka? Sasa usije ukajifariji hata siku moja ukafikiri ukihama kwenye matoleo ukawa na injili iliyokataa matoleo eti uko salama. Hapana. Sasa kama zaka iko namna hiyo, swali linakuja, ni lini Mungu aliamua zaka iliyo yake, mali yake, kuwapa Walawi? Na kwa nini? Ninajibu swali hilo sasa. Maana wako ndugu zangu wachache huwa wanatembea huko na huko kama wapunga pepo, halafu wanasema unajua zaka, unajua wachungaji wanachukua tu zaka, hawataki kuchukua zaka. Zamani walikuwa ni Walawi, leo tunakata huu mzizi wa fitina kwa maandiko. Ni lini zaka ilikuja kwa Walawi? Unajua iko hivi, kabla ya taifa la Israeli na kabla ya mfumo wa hekalu, sadaka na zaka zilikuwa zinatolewa, ila zinasogezwa kwenye madhabahu, halafu mtoaji anasubiri majibu ya Mungu, na Mungu alikuwa anajibu kwa kuleta moto, unateketeza vyote ulivyovileta, vinakuwa vimetolewa wakifu kwa nani? Maana ni mali yake. Na ndipo Mungu akawa na jina jingine ambalo yawezekana ulijui au unalijua au unalijua lakini hujui maana yake. Ndipo Mungu akaitwa moto ulao. The consuming fire. Consuming what? Tithe and offering. Mungu akaitwa moto ulao, anashuka kula zaka yake. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hiyo anashuka na kula zaka yake. Abili analeta zaka, anaweka hapo na sadaka zake. Mungu anashuka anazikonsumu, na anapozikonsumu, anapozila kwa njia ya moto, mtoaji amekubaliwa na akaitwa moto ulao. Sasa utaona mtu anang'ang'ana, Mungu ni moto ulao. Amesema vyema, unajua zaka iliisha. Unazungumza vitu vili tofauti. Umempa jina la kula zaka, Alafu umemnyima zaka. Alikuwa anachukua zaka kwa njia ya moto. Leo Walawi kwa nini wapewe zaka? Turudi Mwanzo 28. Tuangalie kisa cha Yakobo vizuri sasa. Turudi Mwanzo 28 tuangalie vizuri sana kisa cha Yakobo. Yakobo kama tulivyosoma fungu la 22, tuone Yakobo alichofanya alipoamka asubuhi. Yakobo kama tulivyosoma akasema katika maono yake katika Mwanzo 28, naamini unafungua Biblia. Kama hauna Biblia jilaumu, kwa sababu hapa tunasoma Biblia. Maana kama hauna Biblia unasoma wapi? Na usalama wako uko wapi? Fungu la 22, Yakobo akatoa nadhiri, akaweka nadhiri, na jiwe hili nililosimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya nani? Na kwa kuwa ni nyumba ya Mungu, kuna haki sasa kuleta nini hapo? Zaka. Maana zaka inaletwa nyumbani mwa nani? Mwa Bwana. Kwa hiyo Yakobo akaendelea, nikienda na kurudi ukanitunza salama hapa kwenye nyumba ya Mungu, hapa Betheli, na ili jiwe ambalo ni nyumba ya Mungu nitakurudishia nini? Zaka. Nitatoa moja ya 10. Yakobo akatoa nadhiri na akaendelea na safari kwenda kwa Labani mjomba wake. Labani ni kaka wa mama yake Yakobo, kwa hiyo ni mjomba. Na Ibrahimu amemwambia uende kwa Labani ukapate mke. Na anapofika, kisa cha Yakobo tunakielewa. Anapata mke lakini ana mali, anaambiwa atumike, afanye kazi, afanye kazi miaka 7. Yakobo anafanya miaka 7. Siku ya kuoa inafika, analetewa mke, amefunikwa shera. Anapoingia kwake usiku ule, anagundua sio mwenyewe. Kwa kuwa Yakobo alipoenda kwa Labani, Labani alibarikiwa na Mungu. Kwa kuwa Yakobo alikuwa ameweka nadhiri, ilibidi Mungu ampe mali za kutolea nini? Zaka, za kutolea ile nadhiri aliyoisema. Na kwa hiyo Labani akatajirika. Sasa utumishi umeisha. Labani ana wasiwasi, akamfanyia njama, akampa mwanamke asiyekuwa chaguo lake. Halafu akamwambia, kwetu haifanyiki hivi, kutoa mdogo badala ya mkubwa, tumika miaka mingine 7. Labani akanogewa tena utumishi mwingine wa miaka 7, ndipo akapewa mke. Sasa wakaingia kwenye mapatano ya kufanya kazi na kulipwa sasa mshahara, sio tena wake. Hapo Biblia inasema Labani alikuwa mtu lagai na alimbadilishia Yakobo mshahara wake mara 10. Soma nami Mwanzo 31 uone mshahara ulivyobadilishwa mara 10. Mwanzo 31 fungu la 7. Fungu la 7 anasema Yakobo anawaambia wake zake Lea na Raheli kwamba baba yenu amenidanganya akabadili mshahara wangu mara 10, lakini Mungu akumuacha kunidhuru. Ina maana Labani alikuwa tayari kumzuru, lakini Mungu akamzuia. Na kwa nini Mungu anamzuia? Maana huyu kijana, huyu Yakobo ameweka nadhiri. Kwa hiyo mali yoyote anayoipata ndani yake kuna zaka, ile nadhiri aliyoweka kwa Mungu. Na nyinyi mmeweka nadhiri wote hawa, maana mnaapa kabla ya kubatizwa, nitalisaidia kanisa. Unachukua ahadi na kiapo, na hapa nitalisaidia kanisa langu. Kwa nini?
Zaka na sadaka na mvuto wangu na nguvu zangu. Leo haumo kwenye hii nadhiri, umeivunja hii nadhiri. Hii nadhiri umeivunja ambayo uliapa siku ya ubatizo. Yakobo Bwana akamlinda. Sasa miongoni mwa mapatano waliofanya, wakakubaliana kwamba sasa nitakulipa hivi, hawa ng'ombe na hawa mbuzi na kondoo na wanyama wote nilio nao, akizaliwa mnyama mwenye madoadoa, huyu atakuwa wa kwako. Wasio na madoadoa watakuwa wa kwangu. Kwa nini Labani alisema hivyo? Maana wanyama wake wengi walikuwa hawana madoadoa wala marakaraka, walikuwa wazuri tu, plain. Kama ni mweusi ni mweusi, kama ni mweupe ni mweupe. Sasa huyu anasema wenye madoadoa, akijua kwamba Yakobo ataliwa. Mungu kwa kuwa anajua Yakobo akipata mali atatoa zaka, ni mwanaatape halisi, akamsimamia. Enda fungu la 8, anamwambia, anasema aliposema walio na madoadoa watakuwa mshahara wako, wanyama wote wakazaa madoadoa. Labani wakienda kuzaa wanyama, Labani yuko hapo, anayetoka na madoadoa, anayetoka na madoadoa, anayetoka na madoadoa. Akabadilisha, akasema sasa madoadoa tuache, tuanze malakalaka. Nenda angalia fungu linaendelea. Aliposema walio na milia milia watakuwa mshahara wako, ndipo wanyama wote wakazaa wenye nini? Milia milia. Akasema sasa imekuwaje? Mungu alichokuwa anafanya ni kwa sababu katika mali anayopata Yakobo ina nadhiri ya kutolewa zaka na sadaka. Tangu ulipoamini, Mungu aliahidi kukubariki kama ungalikuwa mwaminifu kwa kila anachokupa, ukamrejeshea kwa uaminifu zaka na sadaka, usingalipungukiwa. Kwa kuwa imani yako haikuanza na imani ya matoleo, umekuwa na mgogoro na Mungu na unafikiri Mungu anataka zaidi. Kwa taarifa yako, Mungu akitaka zaidi anasema tu kidogo kwamba usiku wa leo nakuhitaji, biashara imekwisha. Utaona kama ni kanisa la Wasabato kuna wimbo mashuhuri, ukisikia unaimbwa ujue mambo sio salama. Majina yaitwapo. Ukiona wimbo unaimbwa huo ujue tayari Mungu ameshataka mtu. Unajua kwenye ndoa huwa kuna jinsi ya kurekebisha ndoa. Mmegombana na mke wako, we kila mtu amenunia mwenzake, amuongei. Wewe baba, kurekebisha ndoa ni rahisi. Chukua tu kitabu cha wimbo. Saa 7 za mchana, wewe chukua tu kitabu cha wimbo, anza kuimba. Kaa nami ni usiku tena. Kama umenielewa punga mkono. Ukianza tu kuimba hivyo utamuona mama anaanza kama alikuwa azungumza anazungumza. Sasa unaimba sasa hivi ni usiku. Sasa ameanza kuzungumza. Unajua nyimbo zinaponya, zina dawa ndani yake. Haleluya. Kanisa lisilokuwa na kwaya ni mgogoro. Wewe imba tu. Utaona ameanza kuongea. Kwa kuwa nyimbo zinagusa kuliko maneno. Unajua kwenye ndoa baba na mama hawa watu wawili hawa wako sawa sawa. Kama ni ndoa changa, ni mke wako, wanamchokoza sana wale wa nyumbani kwenu, maana ni ndoa changa, hawajamuelewa na hajawaelewa. Ukitoka kazini unamkuta mke wako mlioana naye jana, uso umebadilika, na akisikia umekaribia anaanza muziki fulani.
Sasa baba hapa unaamua mwenyewe aina ya gari, automatic au manyo. Akifika unamwambia mke wangu nini? Sasa ni mama mkwe. Unasema koma, tulia. Huyo ni mama yangu, acha kusema maneno yako. Hapo umeamua manyo. Kama ulizoea kuja unakuta maji ukifika mama anaweka maji haweki. Inabidi uanze kuweka gia neutral. Rebeka, be maji ya kuoga. Anaenda anaweka maji ya kuoga. Hakuiti. Inabidi tena uende kwenye neutral. Rebeka, naam, be maji tayari, tayari. Unaenda kwenye maji ya kuoga. Ukifika unakuta ni ya baridi na una wagaga ya vuguvugu. Waganga walishakwambia haya sio salama kwako. Inabidi uende tena kwenye neutral. Rebeka, be mbona ni ya baridi? Anaenda anachukua ya moto anamwaga mpaka ile ya baridi yote yanaondoka. Unaenda tena Rebeka, be umeshamaliza eh. Unaenda kuyagusa ya moto kuliko yanataka kutoa ngozi yako. Unaenda tena kwenye neutral. Rebeka, be. Aha. Mbona umeweka ya moto sana? Na anachukua ndoo anaweka we mpaka ya moto yanaisha. Yanabaki ya baridi. Wanaume wenzangu wanaelewa. Yakisha kuwa hivyo, unaingia tu bafuni, unaoga miguu na mikono, unatoka kama mwanaume, kifua umetunisha, lakini umeshindwa ngoma. Unafikiri ndoa ni rahisi? Wewe hilo gari unaloendesha ni manyo. Chakula itabidi tena uanze ke. Rebeka, be chakula mbona bado? Anaenda naweka chakula na nyamaza. Inabidi tena uende kwenye gia tena. Che neutral. Rebeka, be chakula tayari ndio. Sasa maisha hayo ni magumu. Wewe ulipomkuta analialia, naona nataka automatic kumwambia mama amefanyaje? Hivi na kusema sasa sikiliza. Wewe ndiye mke wangu. Hakuna wa kuchezea hapa. Yaani hapa patachimbika, patachimbika. Ataelewa. Sitaki cha mama wala baba wala nani. Mtu ataacha baba na mama atambatana mke wangu tulia. Utasikia automatic, nikuwekee maji ya kuoga. Automatic. Unataka gia gia. Badala ya kurekebisha tu lugha ya mdomoni. Kwani mama yako utamfanya chochote? Si hamna. Lakini maneno yamemtia mama mke wako nini? Nguvu. Hata kama kulikuwa na shemeji huko anaye anasubiri kuleta zongo mbingu, anasema hey, kaka amechachamaa. Anatulia. Gari automatic. Yakiwekwa maji ya kuoga yanakuja tena yanawekwa na mikono. Nije nikusugue Baba John. Automatic. Nachagua mwenyewe gari. Kwa hiyo marafiki zangu, katika swala ambalo Mungu amezungumza bila uso wa aibu, mso wa gumegume, ni swala la matoleo, jinsi ya kuondoa nadhiri ambayo mtu anaweka baada ya kufanya viapo vya kuingia katika uzima wa milele. Huyu mzee huyu anamchafua sana Yakobo, lakini Mungu anamhifadhi Yakobo. Tunalindwa, hatutoi zaka kwa sababu tumepata, tunatoa zaka katika mambo mengi. Uhai ulio nao sio wako, pumzi ulio nayo sio yako, maisha ulio nayo sio yako. Mambo yote Mungu amekupa tu kwa dhamana, kwa upendo wake wa ajabu. Labani akamfanyia mambo ya ajabu, Mungu akaingilia kati. Ndipo hatimaye Mungu akaona saa hii Yakobo arudi nyumbani, akaondoe nadhiri, maana mifugo na mali nilizompa ni nyingi. Sasa akaondoe nadhiri, akatoe Zaka na sadaka, nimbariki, niweke mikono yangu juu yake, atembee kama mbarikiwa, ili aingie kwenye msururu wa watu wa imani. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Mungu akamjia usiku. Mwanzo 31 fungu la 3. Mungu akamjia Yakobo usiku, akamjia usiku. Neno linasema Bwana akamwambia Yakobo, urudi mpaka nchi ya baba zako na jamaa zako, nami nitakuwa pamoja nawe. Mungu anamkumbusha, ulisema nikienda na kurudi nikikulinda, saa imefika, rudi. Halafu akajitambulisha yeye ni nani anayesema hayo. Fungu la 13 akajitambulisha, mimi ni Mungu wa Betheli, uko ulikotia mafuta nguzo. Yani anamkumbusha, ulitia mafuta nguzo ukasema ni nyumba ya Mungu, sasa rudi, mimi ni Mungu wa Betheli. Kwa maneno mengine anamwambia, nenda Betheli kwanza ukaondoe nadhiri ulizoweka mbele zangu. Sasa ondoka, toka katika nchi hii, urudi mpaka nchi ile uliozaliwa. Ndipo Yakobo akaondoka. Alichokifanya Yakobo, akasubiri Labani amekwenda kukata manyoya kondoo zake, ndicho alichokifanya. Halafu yeye akaanzisha safari. Nenda fungu la 21, 21. Anza 20. Yakobo akamwadaa Labani Mshami, kwa kuwa akumwambia ya kwamba anakimbia. Basi akakimbia yeye na yote aliyokuwa nayo, akaondoka, akauvuka mto, akauelekeza uso wake kwenda mlima Gilead. Kwa hiyo Yakobo ameondoka. Sasa ameondoka, huku nyuma Labani akaambiwa kwamba Yakobo ameshakimbia. Angalia fungu la 22. Hata siku ya tatu Labani akaambiwa ya kwamba Yakobo amekimbia, akatwaa ndugu zake pamoja naye, akamfuata mwendo wa siku 7. Hey. Akampata katika mlima Gilead. Hey. Sasa Mungu akaanza ulinzi namba 1. Wakati Labani amelala usiku na askari wake na ndugu zake wanakwenda kumshambulia Yakobo, kumnyang'anya ile mali na kurejesha watoto wake usiku. Fungu la 24. Mungu akafanya nini? Mungu ni hatari bwana. Mungu akamjia Labani Mshami katika ndoto ya usiku, akamwambia, ujiadhari, usimwambie Yakobo neno la heri wala la shari. Simple language. Jihadhari, mali aliyo nayo Yakobo ina zaka yangu. Utakapoigusa utanielewa kwamba nipo. Utakapoigusa utaelewa kwamba nipo. Jihadhari, nakwambia Mshami, wewe Mshami. Umesikia? Ndio. Akaamuka. Labani 26. Labani akamwambia Yakobo, umefanya nini? Umeniandaa ukachukua binti zangu kama mateka waliotwaliwa kwa upanga. Mbona umekimbia kwa asiri ukaniandaa, wala ukuniambia nipate kuagana nawe uende zako kwa furaha na nyimbo na ngoma na kinubi? Hivi angemwacha? Anasema uongo. Wala ukuniacha ni wabusu wanangu na binti zangu, basi umetenda upumbavu. Nina uwezo mikononi mwangu wa kukufanyia madhara, lakini Mungu wa baba yako usiku huu, haleluya, haleluya, Mungu wa baba zako usiku huu ameniambia akisema, ujiadhari, usimwambie Yakobo neno la shari wala neno la heri. Jihadhari.
Kuna zaka yangu kwenye mali aliyonayo, ukiigusa utanielewa kwamba nipo. Kwa hiyo wakafanya mapatano, Mshami ameshindwa na Yakobo akaendelea na safari. Kwa kuwa kulikuwa na ulinzi wa Mungu, akaendelea na safari. Mungu alikuwa amemlinda Yakobo miaka 20. Soma fungu la 41 uone miaka ambayo alikuwa amelindwa. 41 inasema, miaka hii 20 nimekaa nyumbani mwako nikikutumikia miaka 14 kwa binti zako wawili na miaka 6 kwa wanyama wako, nawe umebadili mshahara wangu mara 10. Kama Mungu wa baba yangu, Mungu wa Ibrahimu na hofu ya Yakobo angalikuwa pamoja nami, hakika sasa ungalinifukuza mikono mitupu. Mateso yangu na kazi ya mikono yangu Mungu ameiona, amekukemea usiku huu. Haleluya. Anaungana na Malaki, anasema ukitoa zaka yeye atamkemea aharibuye. Haleluya. Mungu ameshuka mwenyewe, amekemea Laba, amemkemea Labani Mshami, bila kujali kwamba Labani ni mjomba wa Yakobo, lakini kwa kuwa Labani anamendea zaka ile iliyo takatifu ya Bwana, anastahili kukemewa. Kamkemea. Kwa hiyo nadhiri kati ya Yakobo na Labani ikawekwa, lakini jambo la msingi, Yakobo sasa wakaachana Labani, akaanza safari kuendelea mbele, anakwenda nyumbani. Lakini ili ufike nyumbani kwa njia aliyoiendea itabidi upite kwanza Betheli, na Mungu anataka kwanza afike Betheli, atoe nini kwanza? Zaka ile nadhiri aliyoweka. Lakini Yakobo, nenda ile sura ya 32, soma fungu la kwanza. Anasema Yakobo akashika njia yake na malaika wa Mungu wakakutana naye. Yaani kwa kuwa kuna zaka kwenye mali ya Yakobo, Mungu akatuma malaika kulinda ile mali. Na katika fungu la pili anasema naye Yakobo alipowaona alisema, hili ni jeshi la Mungu. Akapaita mahali pale Mahanaim. Kwa kuwa Mungu ukiwa na zaka yake na wewe ni mwaminifu, mali ulio nayo inalindwa na jeshi la Mungu. Anatuma malaika. Kwa macho ya kibinadamu huoni. Mungu ni mwaminifu kwa zaka. Siku moja nikiwa nachunga mtaa fulani, usiku tumelala na mke wangu, wezi wakaingia, wakabomoa mlango, sebule iko hapo na vitu vyote vipo, na kuna beseni la maji, lilikuwa na maji, aliosha mtoto alafu maji yakabaki kwenye beseni. Kwa hiyo kulitokea nini sijui, lakini basi wakachukua beseni la maji. Asubuhi tunapoamka, mke wangu aliamka wa kwanza, nikasikia anasema uwe kwa Kikurya, na mimi nikakimbia sebuleni, nikakuta mlango uko wazi. Tunatafuta sasa kilichochukuliwa ni beseni la maji. Kwa kuwa mali ile imetolewa zaka, kila chombo kilikuwa kina mlinzi wake. Mali ukitolea zaka, Bwana anaweza kuilinda. Ameahidi. Yakobo sasa Amedhihirishiwa na mbingu kwamba unatembea, lakini kuna majeshi ya Mungu mbinguni, ya malaika chini, kushoto na kulia. Wewe uko salama, ongoza, nenda Betheli, kamalize mipango ya zaka na sadaka, ondoa nadhiri, ndipo endelea na safari kwenda nyumbani kumuona Esau. Yakobo badala ya kwenda huko akaanza njia tofauti, njia mbadala, njia mbadala kama wanadamu wanavyotafuta njia mbadala. Nenda fungu la 3. Basi Yakobo akapeleka wajumbe mbele yake kwenda kwa Esau nduguye mpaka nchi ya Seiri katika nyika ya Edom. Hajatoa zaka. Aya 4, akawaagiza akisema, mwambieni hivi bwana wangu Esau, ndivyo asemavyo mtumwa wako Yakobo, nimekaa uganini kwa Labani kukawia huko hata sasa, nami nina ng'ombe na punda na kondoo na watumwa na vijakazi, nami nimempelekea mtumwa watu nimpashe bwana wangu habari, nipate neema machoni pako. Wewe umeshaambiwa una walinzi. Haya yote ya nini? Haya yote ya nini? Umeambiwa unalindwa. Haya yote ya nini? Wewe nenda katoe kwanza nadhiri, maliza minadhiri na Mungu. Ukimaliza nenda ukakutana na Esau. Esau ana nguvu. Anakuwa na nguvu kwa sababu unaanza kuchukua njia mbadala ambayo Mungu hajasema. Wale wajumbe wakarudi wakasema, tulifika kwa ndugu yako Esau, anakuja kukulaki na watu 400 pamoja naye, watu 400. Hofu ya Yakobo ikaanza. Alikuwa na hofu, sasa hofu imeanza kwa sababu amechukua njia mbadala, na kisa kinaendelea sana. Yakobo akatenga makundi ya mbuzi, makundi ya kondoo, akatenga yote haya mahangaiko utayasoma kwenye Mwanzo 32. Roho ya unabii inasema, kitabu cha wazee na manabii, Mungu akaingilia kati. Anasema wakati Yakobo anashindana, maana sasa Yakobo anakwenda njia ambayo Mungu hakutaka. Alafu alipomaliza kupeleka wanyama mbele na watoto na wake, yeye akabaki nyuma. Akaingia, akawa anapita kwenye mto Yakobi. Wakati anapita kwenye mto, Mungu anajua Yakobo ameshapoteza dira. Mungu akashuka mwenyewe, akashikana naye mweleka usiku kucha. Usiku kucha wanashikana mweleka, anafanya mashindano. Na Yakobo akawa anashindana kwa nguvu zake zote, maana akili na mtuma huyo anayeshindana naye ni Esau, amekuja kiaina. Kwa hiyo anahakikisha kwamba amwachi, anashika kabisa, sema Esau atanimaliza kaba. Alafu karibu na asubuhi ndipo yule mtu akachukua tu kidole akashika kwenye uvungu wa paja. Aliposhika tu akateguka. Yakobo alipoona ameteguka kwa kushikwa tu na kidole, akajua huyo sio mwingine ni Bwana. Akamng'ang'ania, akasema sikuachi mpaka umenibariki. Akamng'ang'ania na huyu mtu akambariki, ndipo akamuita Israeli. Alisaidia kanisa la Mungu kwa zaka zetu na sadaka zetu na mvuto wetu na nguvu zetu. Akaenda njia nyingine. Soma 33. Huona alienda wapi? Kaenda njia nyingine kabisa. Yakobo, unaenda wapi huko? Akaenda njia nyingine. 33 fungu la 18, Yakobo akaenda njia nyingine kabisa. Anasema Yakobo akaja kwa amani mpaka mji wa Shekem ulio katika nchi ya Kanani. Alipokuja kutoka Pani Aram, akapiga kambi mbele ya huo mji, akanunua sehemu ya nchi, akapaita, akapiga hema yake kwa mkono wa wana wa Amori baba wa Shekem, kwa vipande 30 vya fedha. Akajenga huko madhabahu, akaita Eli Elohi Israeli, Mungu Mungu wa Israeli. Sikiliza, kama hauko sehemu sahihi, hata ukisema Mungu Mungu wa Israeli, mabaya yatakupata tu.
Yaani ni sawasawa na mtu yuko kwenye kilabu cha pombe halafu anaimba nyimbo za kanisani. Damu ime bubujikani ya Emmanuel. Yuko kwenye kilabu. Sasa huo wimbo hauko sehemu yake. Yakobo ameambiwa aende Betheli, yeye amekwenda Shekemu. Kwa sababu hiyo yakampata yafuatayo. Mwanzo 34 fungu la kwanza. Basi Dina binti Lea, ambaye Lea alimzalia Yakobo, akatoka kuwaona binti za nchi. Shekemu mwana wa Hamori Mhivi, mkuu wa nchi, akamuona, akamtwaa, akarara naye, akambikiri. Tayari zinaa ikaingia kwenye nyumba ya Yakobo, maana Mungu hakusema aende Betheli. Nimewahi kuona mtu mmoja anakuja ananiambia, mchungaji, wewe ukaniombee kwenye familia, watoto wangu wanaharibika, wamepata shida, vijana wangu, mabinti zangu hawatulii nyumbani. Nikasema, mtu wa Mungu, tutakwenda kuomba. Nikuulize swali dogo tu, habari gani kuhusu matoleo yako? Zaka unatoa? Hapa pastor. Hapo na kamgogoro kidogo. Sasa nikamwambia, kabla ya kwenda kuomba, tatua kwanza uhusiano wako na nani? Na Mungu. Mgogoro wa familia yako ni matoleo. Na wengi mlio hapa, mgogoro wa ndoa, mgogoro wa watoto, mgogoro wa biashara ni matoleo yako. Halafu yule binti akurudi, akakaa huko kabisa kama kahaba. Yakobo akasikia akaumia, watoto wake wakaja wakaumia. Halafu mkuu wa nchi, kijana wa mkuu wa nchi ambaye ndiye amefanya dhambi hiyo, akaja na baba yake kwa Yakobo, wakamwambia, tunataka tumchukue huyo binti awe mke wetu, tuoane. Halafu ndugu zake hawa huyu binti walikuwa ni wawili ambao wametoka baba mmoja mama mmoja, nao ni Simeoni na Lawi. Nao wakaja wakasikia mambo yaliyotendeka wakaumia. Halafu wakati wa mjadala huu wa kuoana, wale vijana wakawaambia, sisi hatuna shida, ila shida yetu kubwa, hatuwezi kuwapa dada yetu wala binti zetu, kwa sababu nyinyi hamkutahiriwa. Tahirini kama sisi, mkisha tahiri tutawapa binti zetu na sisi tutaoa binti zenu. Mfalme na kijana wakaenda wakaeleza habari hizi kwa watu. Watu wakakubali, wanaume wote wakapanga mstari. Mnaelewa mstari? Kichi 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 kichi, mnaielewa? Kichi kichi. Mtu anataka kichi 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 kichi. Tangu mfalme na kijana wake nkichi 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 nkichi, visu viko kazini, visu viko kazini. Na kwa sababu walikuwa watahiriwi, wanaojua kutahiri ni wana wa Israeli, na wanawatahiri kiaina. Kichi nkichi kichi nkichi kichi nkichi, wote wanaume wakatahiriwa. Sasa maandiko yanasema siku ile ya tatu, siku ile ya tatu, siku ya tatu, wakati mambo sio mazuri sana, fungu la 25 anasema ikawa siku ya tatu walipokuwa wakiumwa sana, wana wawili wa Yakobo, Simeon na Lawi, ndugu za Dina, wakatwaa kila mtu upanga wake, wakaujia mji kwa ujasiri, wakawaua wanaume wote, maana hawawezi kujitetea. Utakimbiaje? Kuna nkichi nkichi. Kata wote, kata kwa mapanga, kata. Anasema 26, wakamuua Amoni mfalme na kijana wake, na wakamtwaa Dina kutoka kwenye nyumba ya Shekemu, wakatoka. Halafu wana wa Yakobo wote wakaujia mji, wakaukata kwa mapanga. Yakobo akaumia. Fungu la 30 anasema Yakobo akawaambia Simeon na Lawi, mmenitaabisha kunifanya ninuke vibaya kati ya watu hawa Wakanani, Waperizi, na mimi kwa kuwa watu wangu ni wachache, hawa watu wataninukia na kuniua. Wale vijana wawili wakamjibu, nao wakasema, je, ni vyema amtendee umbu letu kama kahaba? Ulifurahi alipomtendea. Sasa kwa sababu hakwenda Mungu anakotaka, tayari hata mapatano ya familia hayapo.
Mungu alisema aende Betheli atoe kwanza zaka na sadaka, ndipo ataambatana na mibaraka. Yeye akaenda Shekem. Sasa Shekemu imemshekenua. Kabinti nako kanakuja macho kadina, macho yako juu juu kikahaba tu. Lakini mmefanya vibaya kabisa kumuua yule jamani, kwa nimeshampenda. Toka hapa. Na maneno yasiyokuwa na utaratibu. Bwana akashughulika. Sasa baada ya hapo, Mungu alipoona Yakobo analia, Mungu akaja tena. Hebu sasa sikiliza Mungu anapokuja. 35 Mwanzo. Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda, uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako. Mungu anakuja anamwambia, nilikwambia uende Betheli ukaenda Shekem, sasa nakwambia na mara ya mwisho, nenda Betheli ukajenga madhabahu ukafanye sawasawa na ulivyoahidi. Yakobo sasa, fungu la pili, Yakobo akawaambia watu wote wa nyumbani mwake, wote walikuwa pamoja naye, ondoweni miungu migeni iliyoko kwenu, mkajisafishe, mkabadili nguo. Haleluya. Yakobo sasa ameanza kuwa mtii. Anasema sasa, ndugu zangu, la kwanza mna miungu, ondoweni miungu migeni, mkaondoe kabisa. Muone iliyotupata ni kwa kuwa Mungu aliposema twende, mimi sikwenda. Sasa ondoweni miungu migeni haraka. Kila mtu, fungu la tatu, tuondoke twende Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, akaa pamoja nami katika njia yangu yote niliyoiendea. Nao wakampa Yakobo miungu migeni iliyokuwa mikononi mwao, tuitaje pete na pete zilizokuwa masikioni mwao, naye Yakobo akazificha chini ya mwaroni ulioko Shekem. Walikuwa na miungu mingi, wakaikusanya yote. Mingine walikuwa wameivaa, mingine ilikuwa mwenye masikio, si unaniona? Mingine ilikuwa hapa. Siku hizi shetani ameamua hata vijana wawe na hereni. Miungu iliyo kwenye masikio, iliyo kwenye mikono, iliyo kwenye miguu, siku hizi mingine inavaliwa huku kwenye miguu, akasema yote iondoke. Miungu ya humu mnanielewa, yote iondoke. Hey, na miungu mingine kama madume ya iko hivi ina kauzi inaning'inia hivi, si mnanielewa? Ile miungu ilizi si mnayo? Anasema nayo ifanye nini? Iondoke. Ikishaondoka nitakuja. Yakobo akaiondoa. Kwa sababu hiyo Yakobo akawa salama. Ndipo Yakobo maisha yake yakaenda, na alipokaribia kufa akawabariki watoto wake. Sasa twende kwenye mbaraka aliyoutoa kwa hawa jamaa waliokatakata mapanga, Ele, Simeoni na Lawi. Nenda Mwanzo 49 uone kile alichokitoa kwa Simeoni na Lawi, mbaraka aliyoutoa. Maana sasa ukisoma fungu la kwanza anasema Yakobo, Mwanzo 49, Yakobo akawaita wanawe akasema, nikusanyikieni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Nikusanyikieni msikie, enyi wana wa Yakobo, nisikilizeni Israeli baba yenu. Akaanza mtoto wa kwanza akammaliza, akaja sasa Simeoni na Lawi. Nenda fungu la 5. Akasema Simeoni na Lawi ni ndugu, panga zao ni silaha za nini? Yaani baba alikuwa anakumbuka bado kama yeye wa jamaa ameweka mikono, lakini kisa cha Shekemu kyote kinakuja, waliniletea shida kule. Kwa hiyo badala ya kuwabariki akaanza kuwakanyaga. Panga zao ni silaha za jeuri. 6, nafsi yangu usiingie katika siri yao, fahari yangu usiunganike na kusanyiko lao. Maana katika ghadhabu yao walimuua mtu, kwa ukaidi wao walikata mshipa wa ng'ombe. Ghadhabu yao na ifanye nini? Ilaaniwe Maana ilikuwa kali na hasira yao, maana ilikuwa haina huruma. Alafu urithi, nitawagawanya katika Yakobo, nitawatawanya katika Israeli. Swali langu, wamepewa urithi? Hawakupewa? Hawakupewa. Tawatawanya tawanya tu huko. Baba huyu ambaye dhambi yake ya kukataa kwenda kwa mpango wa Mungu wa kutoa imemsukuma kutoa maneno magumu kwa vijana wake. Wako akina baba leo na akina mama, wakati wa kufa utamsikia. Wachungaji wenzangu, ukimsikia huyu unamhudumia kwa karibu. Oh, fulani hakuja kuniona ninapoumwa, asije wakati nikiwa nimekufa, asije kabisa kwenye kaburi langu. Huyu ni wa kuhudumia, maana nafia dhambini. Hey, hauwezi ukawa unakufa unatoa laana, kwa sababu hawakupewa urithi. Mungu akabadili laana ya Yakobo kuwa baraka kwa wana wa Lawi. Haleluya! Akamchagua Musa, kabila gani? Mlawi. Akamchagua Miriamu, kabila gani? Mlawi. Akamchagua Haruni, kabila gani? Mlawi, ili wawe viongozi wa taifa la nani? La Mungu. Laana ya baba na mama kama haikujengwa katika misingi ya laana ya Biblia haikamati chochote, ni upepo na kujishibisha bure. Kila kabila. Kwa hiyo ukishagawa, ukishasema hii ni miliki ya Rubeni, unachagua eneo, unasema nyumba fulani ya Walawi itakuwa hapa kwa ajili ya kurudisha nidhamu kwa kabila la Rubeni. Haleluya! Wana wa Israeli walipotenda dhambi juu ya mlima wa Sinai, Musa akashuka na mbao mbili za mawe akazitupa chini, akasema walio upande wa Bwana waje huku, waliojitoa ni Walawi. Akasema shika panga, shughulika nao walio wanaoabudu sanamu. Wakashughulika. Kwa sababu hiyo Mungu akabadilisha laana. Sasa Mungu akawapa urithi. Tusome na tukomee hapo. Fungua sasa Biblia yako. Urithi wanaopewa sasa Walawi. Nenda kitabu cha Hesabu sasa, sura ya 18. Urithi ambao Mungu sasa anawapa hawa Walawi. Kwa sababu hiyo Mungu anawapa Walawi. Hesabu 18 fungu na kitabu chetu cha mwisho 18 fungu la 21. Fungu la 21. Naamini umepata. Anasema, na wana wa Lawi nimewapa nini? Malizia. Kiasi au nusu. Narudia, na wana wa Lawi nimewapa nini? Nimewapa zaka yote katika nini sasa? Israeli. Kuwa nini sasa? Urithi wao. Yakobo akuwapa urithi, Mungu akachukua iliyokuwa mali yake, akasema sasa mimi sitakuwa moto ulao wa kuja kuchukua tena zaka kwa njia ya moto, na wapa watu gani? Walawi. Kwa hiyo Walawi nimewapa zaka yote. Ukibaki na zaka, umebaki na mali isiyokuwa yako. Akasema nimewapa Walawi kuwa urithi wao badala ya wa utumishi wa utumikao, maana ni huo utumishi wa hema ya kukutania. Kwa hiyo wana Walawi sasa, ile zaka iliyokuwa inaletwa na Mungu anaipokea kwa njia ya kuiteketeza kama moto ulao. Sasa kwa mfumo huu wa ibada, hawa watumishi wa hema ya kukutania, watumishi wa mambo ya Mungu kwenye hekalu, akasema sasa nimewapa nini? Zaka. Sasa nimewapa nini? Zaka. Kwa hiyo zaka ni takatifu kwa Bwana, lakini Bwana anasema nimewapa sasa Walawi wanaotumika katika utumishi wa kazi yangu katika hekalu langu takatifu. Nani alikwambia ule zaka?
Uwe salama. Kaswali ka mwisho. Yakobo amekula zaka, amekuwa salama. Familia imekuwa na amani baada ya kula zaka. Mungu anataka zaka iletwe, lakini Yakobo akachelewa kuleta zaka, akapata madhara. Wewe na mimi tutaponaje? Leo shida kubwa ya familia moja moja, shida nyingi ni mzigo wa ulaji wa zaka. Ile biashara yako iliyoyumba, tatizo ni zaka. Lile shimo lako la dhahabu ambayo wengine wanaingia ukitoka usiku wanaondoka na mali, wewe unaingia unatoka kavu. Tatizo liko kwenye zaka. Wafanyabiashara wengi wa madini wakitaka kupata madini, shetani anawatembelea. Anasema nitawapa yote haya yaliyo kakora, yote haya yaliyo humu ndani nitawapa, lakini kwa sharti moja tu, munisujudie. Kwa hiyo wengi wanageuka kwa shetani. Acha leo kwenda kwa shetani. Dawa ya shimo lako kutoa madini ya kutosha. Uwe mwaminifu kwa Mungu, uwe mwaminifu kwa mapato yako, uwe mwaminifu. Mama nitilia na kwenda pale amepika sijui yani kakuku kamoja tu, lakini anarudi na robo tatu ya kuku. Tatizo liko wapi? Liko kwenye matoleo. Wengi si waaminifu kwenye zaka na sadaka. Tuna mgogoro na Mungu, na ndiyo maana jioni ya leo Mungu anatualika turejee katika mpango mzima wa matoleo. Kama unatamani kurejea katika mpango mzima wa matoleo kwa ratiba ya Mungu, simama mguu wako miwili tuombe. Tunataka tuombe sasa, watu wa Mungu wapumzike. Kama unamrejea Bwana na unataka urekebishe matoleo yao, wewe simama tu tukuombee. Tuko na maombi mafupi sana kwa watu ambao wana mzigo huo. Na kadri tunavyoendelea na mkutano wetu kabla haujaisha, nitakuja kwenye somo maalum jinsi ya kurekebisha matoleo. Sasa hivi nimekuonyesha madhara yanayompata mtu ambaye anacheza cheza na zaka ya Mungu. Na jioni ya leo, je, kuna mtoto wa Mungu ambaye anasema, mchungaji, kwa ulaji niliofanya, nisipoombewa na wachungaji leo, nikajitoa nikaanzisha mambo yangu, nadhani usalama wangu haupo. Huyo nitampa nafasi pekee, najua sio wengi, ambaye anasema kwa kweli ulaji wangu wa zaka ni mkubwa. Sikiliza, sikiliza, sio lazima muje usikilize ninachokizungumza. Ulaji wangu wa zaka ni grade 1. Nimefika kwenye kiwango cha hatari, na ninavyoona hata roho tu ya kunisukuma kuwa mwaminifu imepungua. Sasa wachungaji waniombee kabla mambo yajaniharibikia. Huyo tutampa nafasi ya kuja hapa. Wengine wote tuko kwenye wito wa jumla wa kutengeneza matoleo yetu, lakini huyo ambaye ni Concord konko katika kula zaka, na alipofikia naona viwango nilivyofikia ni hatari, na roho hata ya kunisukuma kuwa mwaminifu ni kama inapungua. Ninataka kuwa mwaminifu. Wewe tunakupa nafasi, kwa anapoimba tembea wewe tembea. Najua sio wengi. Wewe tembea, tutaomba kwa ajili yako ili Bwana akurejeshee roho hiyo ya matoleo. Na kazi ya wachungaji ni kupokea wale watu ambao ni Concord, yani Concord kabisa, Concord, na anahisi kama roho ya matoleo imekufa ndani yake. Concord. Wito huu ni wa Concord. Kwa hiyo kama unakuja ujue ni Concord. Endelea kuja. Ambaye anahisi kwamba ile roho ndani yake ni kama inasinyaa, Endelea kuja. Na kesho tutakuwa na ubatizo mkubwa. Na kuna marafiki ambao wamekwisha amua kubatizwa na kujiunga na kanisa la Mungu. Hawa nao ninawapa wito. Wewe uliyeamua kubatizwa, pita hawa watu, njoo huku nyuma niliko mimi. Tembea.
Tutawezaje kunyamaza ikiwa Bwana wetu amekwisha tupatia agizo la kuhubiri neno? Tutakwenda popote ataposema, milimani, mabondeni, tutayari kwenda kulihubiri neno. Na sisi tutawezaje kunyamaza ikiwa Bwana wetu amekwisha tupatia agizo la kuhubiri neno? Tutakwenda popote ataposema, milimani, mabondeni, tutayari kwenda kulihubiri neno. Injili ya Yesu ni moto, moto usiozimika. Uliwashwa kwenye kilele cha mlima, mlima wa Kalvari. Hatuachi, hatuachi, hatuachi kamwe. Tutalitangaza neno lake Bwana hadi wote wasikie. Injili ya Yesu ni moto, moto usiozimika. Uliwashwa kwenye kilele cha mlima, mlima wa Kalvari. Hatuachi, hatuachi, hatuachi kamwe. Tutalitangaza neno lake Bwana hadi wote wasikie. Injili ya Yesu ni moto, moto usiozimika. Uliwashwa kwenye kilele cha mlima, mlima wa Kalvari. Hatuachi, hatuachi, hatuachi kamwe. Tutalitangaza neno lake Bwana hadi wote wasikie.
Baba, tunakushukuru sana jioni ya leo kwa ajili ya watu wako walioamua kufanya matengenezo ya matoleo, ibada ya matoleo iliyokufa katika mioyo yao. Wamekuja mbele zako wakikiri kwamba wana usugu katika nafsi zao, na wamekuja ili waumbie moyo safi, moyo utakaoruhusu bubujiko la Roho ndani yao, na wakiwa tayari kuanza safari ya matoleo yaliyo sahihi. Na waleta wanaume hawa na wanawake hawa mikononi mwako, kwa kuwa wewe ushindwe. Na jioni ya leo unatengeneza taifa jingine la Israeli wa kiroho ambao wako tayari kutii maagizo na maagano yako. Na waleta hawa wanaume na wanawake kwa ujasiri ya kwamba wakubaliwe sasa kuanza safari hii kwa ujasiri. Na waleta hawa wanaume na wanawake ili warekebishe mambo ya historia yao ya nyuma ya matoleo iliyoleta giza, iliyoleta ubaya, ili Bwana wakubali kama watoto wako. Na waleta hawa wanaume na wanawake katika mikono yako ili wawe salama kuanzia sasa. Katika mali zao wabarikiwe, katika mashamba yao wabarikiwe, katika biashara zao wabarikiwe, katika ajira zao wabarikiwe, kila sehemu ambayo watawekeza Bwana, kwama ulivyomtendea Yakobo, ukalinda mali yake, ukamfadhili kwa sababu ya uzuri wako, maana amekuchagua. Hawa wameamua kufanya matengenezo ya matoleo. Ninakusihi Mungu wangu, kwa ajili ya uzuri wa neno lako, uwageuze na kuwabadilisha, wafae sasa na hata katika uzima wa milele. Wako watu wengi wamesimama kwa miguu yao. Hawakusimama kwa sababu ya muda, wamesimama kwa sababu ya aibu. Waweke wapi uso wao mbele zako Mungu mtakatifu, waliokutenda mambo yasiyostahili, kuchukua katika hazina yako iliyokuwa mali yako. Sasa nawaleta hawa katika mikono yako, wanasema tu kama yule mwizi msalabani ya kwamba unikumbuke katika ufalme wako. Ninakusihi Mungu, ukumbuke mkutano wa watu wako waliosimama katika ufalme wako.
Uwakumbuke na kuanza safari pamoja nao, ukawabariki, ukawafunike utukufu wako, nguvu za Bwana wetu Yesu Kristo na mamlaka yake na jeshi la mbinguni. Mikaeli aongoze jeshi la kulinda mali zao, kulinda watoto wao, kulinda ndoa zao, kulinda biashara zao. Awabariki kuanzia sasa na kuendelea, kwa kuwa amekuchagua wewe. Lakini mbele zako kuna wanaume na wanawake na wengine watakaoendelea kuja, ambao wameamua kwamba kesho wataishuhudia imani kwa njia ya ubatizo. Hawa nao na walete katika mikono yako iliyo salama, kwamba sasa uwabatize kwa Roho wako Mtakatifu na kutia muhuri maamuzi waliofanya jioni ya leo. Na kama kuna mtoto wako aliyesalia ambaye ameamua kubatizwa, kabla hatujatoka katika mkutano huu, afurike mbele, atembee na kujiunga na wenzake. Na kama kuna mtoto wako anayetusikia nyumbani ambaye maneno haya ameyasikia na kuyafanya hazina na amefanya maamuzi katika duka lake alipokuwa anasikilizia, katika nyumba yake alipokuwa anasikilizia, katika biashara zake alizokuwa anasikilizia, Bwana wa milele, tuma malaika wako wamlete naye katika ubatizo mkubwa tutakaokuwa nao kesho. Sisi sote tunajisalimisha mikononi mwako jioni ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na ushirika wa Baba na wa Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi na kuendelea, katika jina la Yesu, amina.